Na shabaha ya matembezi yangu haya ni kuja kuona matayarisho yakoje kwa ajili ya masomo kuanza tena baada ya chuo kufungwa kwa sababu ya maradhi ya korona. Tulianzia kwenye hostel za wanafunzi maarufu kwa hostel ya Dr. John Pombe Magufuli, rais. Wamedisinfect majengo yote, vyumba vyote vilivyokuwa vinatumika. Kwa hiyo tumejiridhisha kwamba pale pako salama kwa wanafunzi wetu wao kurudi na kuendelea kuishi. Kama kutatokea tatizo lolote la mtu kuugua maradhi haya, atakuwa amekuja nayo, lakini sio kwamba atakuwa ameyapatia pale. Nimefanya mazungumzo na management ya chuo kujua walivyojitayarisha sasa kupokea wanafunzi na kuanza upya masomo. Nimeridhika, mipango ni mizuri, taratibu ni nzuri, kwa matayarisho yako mazuri, lakini pia matayarisho yamefanyika kuhusu taratibu zote za kujikinga na kuwa salama na maradhi haya, wakiwa madarasani, wakiwa kwenye hostel zao, wakiwa kwenye halls of residence, hata watakapokuwa wanajipanga kwa wale ambao wanakwenda kupata mikopo. Kwa hiyo mambo nimeridhika mimi kama mkuu wa chuo kwamba matayarisho ni mazuri, vijana watarudi, watakuwa katika mazingira salama. Lakini pia hata kwa maana ya taarifa kutoka kwa mganga mkuu wa chuo kwamba nao pia wamejitayarisha, wamejiandaa vizuri kukabiliana na tatizo kama kuna mwanafunzi yoyote au mtu yoyote mwanachuo atabainika kuwa ana tatizo hilo. Nayo pia upande huo chuo kimejipanga vizuri kuendelea kuwahudumia wanachuo wote kwa maradhi haya na mengineyo kama ilivyokuwa inaendelea kufanyika. Kwa hiyo njooni, karibuni, rudini chuoni, endelee na masomo yenu bila hofu yoyote.